Hatimaye sasa, mtazamaji, tupo katika episode ya 13. Karibu sana. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Tuko pamoja basi, burudani inaendelea. Utakumbuka mara ya mwisho basi binti aliingia bafuni akiwa basi anataka kujiandaa kwa ajili ya masuala ya ndoa yao. Sasa binti basi baada ya kujisafisha vizuri, alipotoka kule bafuni akampata mumewe akizungumza na simu.
関係したら有責自由になる。
Mumewe kwenye simu alikuwa anasema, unajua kwa sasa mimi tayari nimekwisha funga ndoa, kwa hivyo basi inabidi nienende kama basi mambo ya ndoa yanavyotaka, lakini nakumbuka kila kitu kama tulivyokubaliana.
私が私は全て計算した上で。
Mimi bado naendelea kufuata utaratibu tulioelewana, nitafanya kama mipango yetu tulivyoipanga. Basi mtoto wa kike akarudi mule bafuni, akaanza kusema, huyo ana maana gani?
美咲さんと会わないことが。
Hii ndio kusema kuna nini kinachoendelea. Sasa wakati basi akiwa anawaza namna hiyo, akajikuta amegusa machupa yote amedondoka chini. Sasa mumewe kaja, anaanza kusema, mimi niko sawa tu.
髪濡れてると可愛いな。
Jamaa akamwambia, unapendeza kweli nywele zako zikiwa zimeloa maji namna hii.
チ ワワみたいで。
Yaani unaonekana kama kapapi vile. Basi mchizi akataka kwenda mapokezi. Binti alimwambia, hapana, hebu subiri kidogo bwana.
ちょっと飲みすぎた。
Sasa mbona una haraka? Yaani ina maana unataka huku huku bafuni. Subiri. Ah, sawa sawa sawa. Hebu toka basi kwanza sijamaliza. Ah, kabinti kalikuwa sijui kanataka kufanya nini bwana. Basi mchizi akajipata na aibu kweli kweli. Mambo hayo mtazamaji, karibu sana. Hii ndio episodi ya 13. Burudani inaendelea. Basi sinema hii unaweza kuita Happy Marriage ama basi unaweza kuita The Wedding Ring. Moja kati ya tamthilia nzuri sana ambayo basi ukiifuatilia ni burudani tu. Wakati huu basi nitakupa ujumbe kutoka studio. Mtazamaji, tunayo YouTube channel mpya kwa sasa. Na mara kwa mara basi huwa nakuwekea hili bango. Tafadhali hebu kama basi wewe ni shabiki yangu namba moja, tafadhali ukiwa kwenye YouTube hebu andika pale kwenye YouTube search pale, andika ya Lukindo. Basi ukiandika hivyo itatokea channel yetu mpya. Basi mtazamaji, wewe cha kufanya subscribe pale moja kwa moja. Hakikisha tu kwamba basi uko pamoja na sisi kila tunapoelekea. Hii ndio channel ambayo basi itakuletea mapinduzi ya tamthilia mbalimbali mpya za mwaka 2024. Lakini basi mtazamaji utapata simulizi mbalimbali za tamthilia, recap za nguvu na nini. Kwa hiyo basi hebu kaa vizuri, kaa tayari, hakikisha umesubscribe katika channel mpya ya YouTube ambayo tunakutangazia. Basi burudani inaendelea namna hii. Siku ile basi binti alipata muda wa kuwa na mumewe na kwa uhalisia ni kwamba walifanya yao. Usiku binti alikuwa anamtazama jamaa, anajiuliza hili ndio greda ambalo limesafisha hii barabara. Alikumbuka baadhi ya maneno ambayo mumewe aliyasema siku ile katika ile ndoa yao.
女と関係したら有責自由になる。
Lakini pia aligundua basi kuna kitu ambacho mumewe atakuwa anajihusisha nacho au basi kinaendelea, baada ya kumsikia akizungumza na ile simu.
いくら人と結婚するなんて言い出すんですもの。
Bado yule mwanamke ambaye basi hufanya kazi na mumewe bado yuko akilini mwake, mara kwa mara amekuwa akimrudia rudia kwenye akili yake. Aliamka usiku ule ule baada ya kuona sasa usingizi hapati, akaamua kwenda kugugo kidogo kufahamu mambo kadhaa kuhusiana na mumewe. Mumewe basi jina lake anaitwa Hokuto, lakini basi jina lake la familia linaitwa Mamiya. Kwa hiyo basi ukilitamka wao wanaanziaga na jina la familia, yani Mamiya Hokuto.
のルックスと収入を持ってる男は絶対に浮気する。
かわいそうだけど、奥さん勝てないね。
Basi wakati anatazama tazama, aliangalia baadhi katika maeneo ambayo jamaa huaga na posti vitu mitandaoni, na watu wengi jinsi ambavyo walikuwa wana comment, inaonekana ni kana kwamba basi wanamchukulia yani poa sana mkewe, kwa kumaanisha basi Chiwa anachukuliwa kama chambo vile, haiaminiki kwamba basi anaweza kuishi maisha mazuri ya ndoa au ile ndoa ya furaha kama ambavyo basi yeye mwenyewe anatarajia.
ゲーム化情報分析と研究によって持ち駒を。
Basi binti alisoma baadhi ya article, baadhi ya maandiko mbalimbali ambayo yamechapishwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mumewe. Hakika mumewe alikuwa ni mtu anayesifika na vile vile alikuwa anaheshimika sana. Sasa alipokumbuka mumewe akisema kwenye simu, wewe usiwe na shaka, kila kitu kitakwenda kama basi tulivyopanga. Aligundua kwamba mumewe huenda pana jambo ambalo atakuwa analificha. Basi mtoto wa kike akaanza kujiuliza, au na mie nimechukuliwa kama chambo nini? Hayo ndio masuala ya ndoa, mtazamaji. Wakati mwingine unaweza kuwa na matarajio makubwa lakini basi unaambulia kuwa mtu wa mashaka mashaka hapa na pale. Hii ni pressure ambayo inawapata wengi tu ambao wako katika ndoa zao. Sasa asubuhi kama kawaida, binti huamka na kuandaa breakfast ya nguvu, na mumewe huwa anafurahia sana. Anamwambia, nimeipenda sana breakfast ya leo.
正念場で体けらんないけど、落ち着いたらどっか
Licha ya kwamba nitakuwa busy kidogo na kazi, lakini nitatenga muda kwa ajili yako.
でも、モルディブでも。
Unajua wakati mwingine nalazimika kusafiri Tahiti, Maldives na kwenda Paris, maeneo mbalimbali kutembelea dunia.
迎えに上がりました。
あ
Ni mimi Soma, nimekuja kukuchukua. Soma ni yule sekretari wa Mr.
素
Hokuto. Habari za asubuhi bosi.
敵な
Jamani, kama nilivyotarajia.
お休みに。
Jamani,
いえ。
una uhakika kwamba jana umefaidi shoga yangu?
になられました。
Yani nahisi utakuwa umeenjoy.
そうか。
Mbona umeanza kuniuliza vitu binafsi jamani?
少々こちら。
Hebu njoo nikwambie kwanza huku, njoo nikwambie.
名古屋の奥様。
Nakwambia, unajua ukiolewa shoga yangu, kuna vitu inatakiwa usipitwe navyo na wakati. Ah, asante sana. Kwa hiyo hiki kitu gani umeniletea? Binti anakuja kuchungulia namna hii katika hiyo zawadi aliyoletewa na secretary. Ah, bwana anapata kuna kabikini pale. Sasa anakatazama. Ni kama kakamba tu kamepita hapo katikati. Basi unaambiwa mtazamaji, binti anakainua namna hii ni kama vile haamini. Sasa anajiuliza, hii ndo nitakayotakiwa kuvaa. Secretary anamwambia ukiolewa unavaa kama hii.
セクシー。
Unatakiwa utokezee sexy.
いいえなる。
Basi mume akaja. Tulikuwa tunaongelea tu masuala ya wanawake. Sasa twende, tutachelewa ofisini bosi. Basi unaambiwa secretary faster faster. Wakachukua na yeye pamoja na jamaa hao wakasepa zao. Binti sasa anajiuliza yeye mwenyewe, kwa hiyo ukiolewa ndo unavaga hizi na nini?
よろしく。
Basi ndio hivyo mtazamaji, ile siku asubuhi kama kawaida binti anaelekea katika kazi yake akiwa na supervisor wake.
あ。ああ、の間宮社長の。
Yule mteja walioenda kuonana naye akaanza kusema, ah, kwa hiyo ndio yule mke wa huyu jamaa tajiri tajiri huyu. Safi sana. Lakini sasa basi inaonekana basi unajua mume wako mtu mashuhuri sana.
るから。
週刊誌は。
Ni kweli ni kweli, lakini vitu wanavyovizungumza kwenye mtandao kuhusu sio ukweli.
といえば、わっさり。
Hakuna shida, hakuna shida. Lakini sasa inabidi pia na wewe pia ufanye shughuli zinazofanana na hadhi yake bwana.
あ、なさよね。
Si unajua tena.
気をつけない。
Lakini pia uwe mwangalifu, uwe mwangalifu binti.
そうです。
Ni sawa, ni sawa baba.
じゃあ、後ろが。
Haya basi sawa, tumezungumza mengi leo. Nafikiri kila mtu sasa aende, tutaongea wakati mwingine.
お願いいたします。
Basi asante, asante sana. Siku ile waliporudi ofisini, supervisor alikuwa amekasirika kidogo.
間宮北斗の神通力も効かなくなってきた感じね。最近
Inaonekana kama jina la huyu mumeo sasa linaanza kutuathiri na sisi kwenye kazi zetu. Haya makesi yake haya, manuksi nuksi yake, kila siku tunasikia maskendo ya hovyo hovyo. Angalia sasa tunaanza kupoteza wateja. Basi akatokea yule kijana mdogo anaitwa Yagami, akamuuliza vipi, uko poa kweli? Binti akamwambia mimi niko poa tu. Sasa ukimtazama tabasamu lake ni kama kuna kitu kimejificha nyuma la hiyo tabasamu. Asubuhi sekretari pamoja na bosi wake
ものお元気がなかったですわ。
akaanza kumwambia bosi, nafikiri kuna kitu nakiona kimepungua kwa huyu mkeo, hata jinsi anavyotabasamu ni tofauti kabisa, na nafikiri ni vyema ukijaribu kuangalia namna ya kumfanya mkeo awe na
なさったらいかがですか。
あいつのために使ったん。
furaha. Nafikiri najitahidi vya kutosha, hata jana nimeshinda naye siku nzima nikihakikisha ana furaha. Basi huyu mama akasema, sasa kama unanijibu namna hiyo, inaonekana bado kuna vitu hujapata kujifunza vizuri.
この辺りは千和様のご実家のす。
Mimi ninavyoona, nafikiri inabidi utenge muda zaidi au uangalie namna ya kuwa karibu naye zaidi. Basi jamaa kusema chochote.
ちょっと待てよ。
Ndio hivyo basi, mtazamaji, mambo yakawa yanaendelea. Sasa ukienda nyumbani kwa baba yake na binti Chiwa, sasa unampata mzee, yani muda wote mara nyingi anapenda sana kubeti.
Kwa hiyo leo kakaa kwenye televisheni anasubiria sasa namba za bahati zitajwe ili atizame kama za kwake zimefanana aweze kupiga jackpot. Mzee uaga yani hapo sebleni kwake, hapo hapo ndo chumbani, hapo hapo TV, hapo hapo ndo sehemu ya meza ya chakula, yani muda wote.
酒ってこんにちは。
Sasa ile anatazama namna hii, anashangaa anamuona mkwe wake ameingia.
汚いとこですけど。
Samahani sana umenikuta katika mazingira kama haya. Karibu sana kijana, karibu sana. Basi kijana aliingia pale akamwambia mzee, nashukuru kwa kunikaribisha na nimetangaza ndoa yangu mimi na mwanao hadharani.
で、こういただきました。
Na sasa kila kitu kiko sawa kabisa.
太く目立つところで。
Naomba unisamehe sana kwamba hata hiyo siku basi haukualikwa, lakini basi tumekwisha oana. Wala usijali, hakuna shida yoyote, hakuna shida yoyote. Usiwe na shaka, usiwe na shaka. Kwa nini unapata shaka kwa ajili ya jambo dogo kama hilo? Kijana, karibu sana. Lakini nisamehe sana mzee, nisamehe sana. Inua kichwa chako, inua kichwa chako. Basi mzee unaambiwa akawa anampapatikia jamaa kinyama.
現在仕事折を見て
Kijana akamwambia ukweli ni kwamba mimi nakuaga busy sana na kazi, lakini nitajaribu kuangalia namna ambavyo nitakualika basi uje kuishi na sisi pale nyumbani kwangu.
行きたいと。ここでは
Basi akasema lakini hata hii eneo pia ninavyoiona ni sehemu ndogo sana kwa ajili ya wewe na familia yako. Mzee akaanza kucheka. Uko sahihi kabisa, uko sahihi. Hakika nafikiri iko sawa tu. Kwa hiyo unajua mimi sina pesa, siwezi kumudu sana maisha ya gharama. Wala usijali baba. Sijawahi hata kwenda Las Vegas Marekani. Mzee usijali. Huko kote mimi nitahakikisha unafika. Basi mzee kama haamini vile.
ねえ、マッサージチェア占領して3時間動かない客。
Wewe, kuna mteja mmoja amekaa hapo kwenye kiti kwa muda mrefu sana. Hebu nenda ukaongee naye.
話題の噂を
Yaani hiki kiti kilivyodesigniwa jamani. Sasa hapa kuna mteja mmoja mara kwa mara hupenda kuja katika hili duka. Basi binti Chiwa akadhani ni yeye. Kwambia nimeambiwa umekaa hapa muda mrefu sana. Yule mteja akasema, mimi ndo kwanza nimefika tu. Mimi ndo kwanza nimefika hapa. Lakini nilipofika hapa nikamkuta huyo mzee hapo. Yeye alikuwa tayari ameshafika kabla yangu. Sasa binti anatazama namna hii, anakuta baba yake ameketi kwenye kile kiti cha massage. Mzee mpaka ameshalala. We baba amka! Chiwa, Chiwa. Baba bwana, mbona unakuja kulala hapa kazini kwangu?
だからどうして
Nilikuwa niko tu kwenye kamudi fulani hivi. Usijali mwanangu, nitaondoka, nitaondoka. Vipi mambo yanaendaje wewe na mumeo? Hakuna shida yoyote. Ni sawa. Nikadhani labda pengine mtapeana talaka.
もさ、
Unajua mwanangu, haya mambo yanatokea.
もんだよ。
Mume wako ni mtu handsome sana, alafu ni tajiri. Kuwa na mahusiano ya nje, michepuko ni vitu vya kawaida, atafanya mara moja mara mbili, msamehe tu.
我慢してほしい。
Au labda pengine unataka turudie katika hali ya umaskini. Nilikuwa nakutania tu mwanangu. Baba, hebu niangalie kwenye mfuko wako umeweka nini? Baba. Yaani hizi ni tiketi tena umeenda kubeti. Nakwambia nimeshinda, sio tu kwamba nimebeti, nimeshinda na pesa. Angalia mwanangu, angalia. Nataka ninunue hichi kiti cha massage. Baba, umetoa wapi hizo pesa? Nakuuliza umetoa wapi hizo pesa?
大丈夫なん
Sasa vitu vyote si viko tu sawa.
いところ。
Hokuto amesema kwamba anaandaa kitu kikubwa kwa ajili yangu. Umekutana na Hokuto? Kwa hiyo sio kwamba ulikuwa umeshinda hii beti. Hokuto ndo amenipatia hizi pesa mwanangu, ndo yeye amenipatia hizi pesa. Binti kutazama wallet ya mzee imenona. He, baba, pesa zote hizi? Ndio, ni mume wako amenipatia. Sasa kuna shida gani? Leo nataka ni beti bonge moja la mechi.
最初でも肩身狭いの。
Baba we ukoje? Mimi sijamwomba hata mara moja Hokuto pesa.
やめて。してたこと。
Haya akitudai itakuwaje?
生きてこ
Kwa hiyo wewe umemruhusu achiti eti kwa sababu wewe hivi wewe ndio baba mkuu wa aina gani wewe? Si nimeona kwenye gazeti hapa mwanangu, anaonekana kwamba alishaanza kukuchiti.
どうした？
Mamia, kuna kitu kinaendelea hapa.
いい加減に。
Hebu haraka baba, ondoka, angalia utaniletea shida hapa ofisini. Wafanyakazi wote pale ofisini walikuwa wanatazama kinachoendelea. Sasa wakajiuliza, hizo kelele zinatokea huko ni nini tena kinachoendelea? Basi wakati huo unaambiwa supervisor anatazama kila kitu.
何もう。
Baba, nenda nyumbani bwana, utaniletea matatizo. Binti alifanya kazi ngumu kumuondoa mzee pale. Sasa anakuja kutazama ni sekretari tena, anampigia simu, akamjibu simu yake. Nini wewe?
週刊誌の記者が張ってるみたい。
Naona hapa nyumbani kwako kuna maripota wengi sana, sijui wamekuja kufuata nini.
Basi binti ilifika mida mida fulani akawa amenunua maua. Sasa ameamua kwenda katika ile hospitali ambayo mzee, yani baba yake na Hokuto, Mr. Saij, anaitwa Saij, basi alikuwa amelazwa hapo. Huyu mzee anasumbuliwa na kansa ya kongosho. Kwa hiyo basi alikuwa amelazwa hospitali kwa muda mrefu sana.
ああ。
Basi alikwenda kumsalimia na mzee alipomuona alitabasamu. Anamuuliza, baba, unaendeleaje? Inaonekana sasa unapata nafuu eh? Mzee akasema bila shaka, siwezi kusema kwamba eti nazidiwa. Naona napata nafuu kila siku zinavyozidi kwenda. Nikuletea maua hapa, sijui niyaweke wapi. Binti akigeuza geuza shingo yake namna hii, akaona tayari kuna maua mengine.
いいかな。
Sasa labda nitaweka kwenye glasi basi. Basi binti akaweka maua yake kwenye glasi. Sasa kila akitazama namna hii, anasema yale maua jamani ni mazuri.
お 花です。
Vipi, kuna mtu alikutembelea nini?
した。
Mzee akamwambia ndio, President Shirata kutokea brand ya Michelle Hearts. Yeye ndo aliyekuja kunitembelea akaniletea ya maua. Basi binti ikabidi kwenda kuweka tu glasi yake hapo mezani.
北斗と彼女は
Sema unajua Hokuto pamoja na yule binti, kusema ukweli wametoka mbali sana.
おかしく
Licha ya kwamba basi inanishangaza hawakuoana, niseme tu kwamba wanafahamiana kwa muda mrefu.
理由が
Na wakati mwingine sisi wazazi tuna sababu zetu pia kuacha mambo yakatokea.
設楽美咲さんと
Labda baba ulikuwa unamaanisha unataka mwanao Hokuto amuoe huyu dada. Siwezi kusema najua anachosema. Hapana, sina maana hiyo. Yayo ni maamuzi ya Hokuto mwenyewe.
本当は
Lakini labda pengine hajaja kukutembelea.
会わないように。
Labda pengine basi kama hajaja kukutembelea, mimi ndio maana nimekuja kukuona.
北斗が言うような人には見えなくて。
自分の
Na kila nikikutazama sidhani kama basi wewe unafanana na alivyoniambia. Kwamba eti mimi ndio nimemuoa mama yake, sio? Mzee akamwangalia sana.
人を信用
Akamwambia unajua ukweli ni kwamba hawezi kuniamini tena.
心のままではなく、
Yeye hajawahi kabisa kuwa na marafiki wa kweli. Yeye ni mtu ambaye mwongo mwongo tu, anaangalia zaidi kitu kinaitwa pesa.
すべて私が
Amejifunza hayo yote kutoka kwangu mimi mwenyewe. Binti akaanza kusikia maneno mazito mazito. Ukweli ni kwamba alivyokuwa maskini alikuwa mtu mwenye furaha tu, wakati yeye na mama yake wanaishi maisha ya ufukara.
ていた。私
Lakini mambo yakabadilika. Ni mimi ambaye ndio niliharibu furaha yake.
人間は皆
Basi naweza kusema maisha yote kuhusiana na familia ya Mamiya, ukoo wetu, ni watu wa namna hiyo.
心のままでは
Ili uweze kuishi na hali ya furaha furaha au mambo yako yapate kwenda vizuri, inabidi uenende kama wao wanavyotaka, la sivyo hutokaa ufanikiwe. Basi binti akaanza kushangaa,
ご自分の家
akasema unamaanisha kwamba unaongelea familia yako wewe mwenyewe? Akasema ndio.
一人
Na mimi si ni mmoja wao. Kwa hiyo lazima nikueleze familia ile naijua vizuri.
一つ忠告しておきます。
Basi mtazamaji, tutakutana kwenye episode ya 14 kwa ajili ya mwendelezo zaidi. Je, mzee ataconfess kwamba yeye ndo aliyemuuaga mkewe, yani mama yake na Mr.
ろうとし
Hokuto, au ndio atasema nini? Haya, tukutane kwenye episode inayofuata. Taendelea kukusimulia vizuri tu kwa lugha ya Kiswahili. Hakikisha unaweka komenti yako hapo, hakikisha una subscribe, hakikisha umebonyeza notification bell pia.